Yanga ni maskini wa njia za kushambulia, wanashambulia kupitia pembeni tu. Fullbacks wao waje wapige mipira ndani, watafute half space. Ukifinya half space umewaua. Pacome ndio maana jana unaona kila akiingia anaingia kwenye kijiji, kwa sababu zile half space anazotumia Pacome zimezibwa.
Mwalimu vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh kwema.
Kwema kabisa.
Unaiona wapi Young Africans, Gamondi anaibadilisha vipi?
Gamondi ana kazi ngumu ambayo watu wengi mnaiona kama nyepesi kwa kuibadili Young Africans, kwa sababu tatizo la saizi la Young Africans sio la mbinu za walimu wala mpango wa walimu, ni uwezo wa wachezaji kuishi kwenye mbinu za mwalimu.
Kwa maana gani?
Uwezo wa mchezaji kuishi kwenye mbinu za mwalimu ukiwa sawa sawa, ndio unamfanya mwalimu apate matokeo na timu. Uwezo wa wachezaji wa Yanga kuishi kwenye mbinu za Gamondi waliokuwepo sasa hivi umepungua sana, ndio unaifanya Yanga ipate tabu kutengeneza matokeo. Na wachezaji hao kipindi cha nyuma ndio walikuwa wanaishi kwenye mbinu za Gamondi. Unamzungumzia Aziz ambaye sasa hivi mwili wake unakataa kuendana na kasi ya Gamondi. Unamzungumzia Mzize, tunamuona anacheza, lakini tunaweza kusema wanakataa kuishi kwenye mbinu za Gamondi. Sasa hivi utasema haya maingizo mapya ambao na yenyewe naweza kusema katika yale maingizo mapya manne makubwa, Duke Abuya, Clatous Chota Chama, Dube pamoja na huyu Baleke, ni Chama peke yake angalau naweza kusema anaingia kwa Gamondi. Sasa kuibadilisha Young Africans ni kazi ngumu kwa Gamondi kuliko watu wanavyoona. Wale wachezaji wengi wao hawafit kwenye hii demand ya Gamondi. Kwa sababu Gamondi timu yake inatengeneza nafasi haraka sana. Inataka wachezaji ambao ni sharp na decision makers, wazuri haraka, wanaweza kufanya maamuzi. Sasa mchezaji ambaye anakuwa hawezi kufanya maamuzi haraka ndio tunawashuhudia kina Musonda, sehemu ya kufunga goli kakosa, anaipa wakati mgumu timu. Sasa ule mtindo wa kucheza kwa kasi na kutengeneza nafasi hauwezi kucheza kwa dakika 90 zote. Kadiri wapinzani wanavyojirekebisha ndio mnaipa timu ugumu wa kupata matokeo. Sasa shida ya Young Africans sasa hivi ni aina ya wachezaji waliokuwepo. Ndio maana yule Gamondi analazimika kutumia wachezaji wengi kwenye kile nafasi kujaribu jaribu kupata ubora anaotaka yeye. Kwa mara ya kwanza duniani ndio nimeshuhudia Gamondi ndio kocha ambaye anatumia idadi kubwa sana ya wachezaji tofauti tofauti kwenye timu, ambao ni kitu cha hatari pia kwenye timu. Kocha anatumia idadi ya wachezaji tofauti tofauti kujaribu, huyu sio atakuwa bora, huyu sio atakuwa bora, huyu Gamondi ndo kafanya sio rotation, yani ni mabadiliko. Rotation ni ile kuendelea, maana ni mabadiliko ya ajabu sijaona. Anatumia kila mchezaji. Yaani sasa hivi aliyokosekana kucheza ni Kibwana Shomari. Na nilikuwa nikisema mimi, yani kama marehemu aliyeumwa muda mrefu, ukienda kwenye sanduku lake ama kitanda chake utakuta dawa hivi. Ndio Gamondi kwenye timu ya Yanga. Kila mchezaji anapewa nafasi acheze. Kwa nini? Quality anayoitaka yeye anadhani kila mtu atampa. Lakini uongo, msimu uliopita kikosi cha Gamondi hata ukilala ukiamka unapanga. Safari hii upange, ujue ataanza Pacome, ataanza Azizi, ataanza nani. Lakini kwa kufanya hivyo anaendelea kupanga wachezaji hao ambao quality yao inaendana na timu. Kwa kazi ya kuibadilisha Yanga ya Gamondi ni ngumu kuliko watu wanavyofikiria, kwa sababu ugumu wake sio Gamondi, wale anaofanya nao kazi kwenye kikosi cha Yanga.
Sasa atafanyaje ili aweze kufikia malengo ya timu?
Kufanya nini?
Aweze kuibadilisha ifikie malengo ya timu.
Miongoni mwa kazi ngumu ya Young Africans kuibadilisha ni pamoja na kubadili aina ya wachezaji waliokuwepo. Sio mfumo wa uchezaji. Mfumo wa uchezaji hao ndio wanaotaka Gamondi hawachezi. Haya ni maneno magumu unaweza usielewe.
Kwa hiyo tatizo ni kwa wachezaji au ni kwa mwalimu?
Mfumo wa uchezaji anaotaka Gamondi hawachezi. Wachezaji nao wana shida kuanza kuharibu mfumo wa mwalimu. Hiyo ndio shida ilikuwa Young Africans.
Mbona
Mfumo wa Gamondi, wachezaji wengi hawezi kuoka pale. Ndio shida. Hawezi ku execute tactical plan ya coach. Matokeo yake unaona maeneo mengi wanamwangusha. Timu inatengeneza nafasi hawafungi, unamlaumu nani? Sasa pale Gamondi afanyaje? Aende kwenye miguu ya Dube afunge?
haiwezekani.
Kwa Gamondi kazi wanaompa inaharibiwa na rasilimali watu wanazozitumia. Hiyo ndio shida ya Young Africans.
Kwa hiyo kuna haja ya viongozi wa Young Africans kuingia sokoni tena kuleta mali zingine.
Haja wanaiona, kwani sasa hivi si magundua wanahitaji mshambuliaji? Wanahitaji kiungo.
Wanahitaji mabeki pia.
Mabeki wanao, kwa mfano ukiangalia tofauti ya Shadrack Boka na Kibabage, si kukimbia tu. Kwani nini? Si kukimbia kimbia tu. Wote eneo la mwisho hawana msaada wa wazi kwa timu. Ni tofauti alipokuwepo wakati ule Joyce Lomalisa Mutambala. Sasa unamlaumu vipi Gamondi? Kaja Boka, kaja mibio, tukaenda kule, karudi, kaenda kule. Kukimbia, tunamsifia hata msema. Anakimbia kweli kweli, lakini faida ya timu ikoje? Kwa Gamondi wakati mwingine ni aina ya wachezaji waliopo Young Africa.
Coach, nakumbuka kuna siku ulizungumza kwamba ukitaka kuwafunga vyema Young Africans ama ukitaka kupata matokeo ukicheza na Yanga inabidi upite katikati. Na kweli jana tumeona Tabora United wametumia madhaifu ya Young Africans pale katikati.
Makocha wale wa Tabora, Rachid Taoussi wa Azam walitumia hiyo kick and rush tactics.
Ukifanya hivyo utawa expose Young Africans udhaifu wao kwenye safu ya ulinzi kwa kumtafuta mtu mmoja mmoja. Lakini ukiwa unacheza nao bila ku expose kwa quick and rush tactics ukapita ndani, Young Africans utaona bora. Sasa leo tulikuwa tunasema yamerudia hapa. Na watu wanatucheka hapa.
Kabisa.
Amenipeni timu mimi kick and rush tactics, wachezaji wa execute mnawatandika kama watoto wadogo. Sababu Young Africans inacheza na wapinzani yenyewe ikiwa inadhani inaogopwa. Sasa hivi watu wanaiheshimu, hawaiogopi. Na kucheza na timu unaheshimu, ficha kwa intact, ficha nafasi, wakupa nafasi nenda kwao. Sasa timu wanacheza na Young Africans kama mdoli wa dukani bwana, hauami. Wao wanakuja tu, nyinyi mmekaa kule kule, lazima mtafungwa. Kama vile unapiga tenisi ukutani, dei si narudi utachoka wewe. Lakini nenda chukua, nenda kwenye nafasi zao. Ndio alichokifanya Tabora. Wamekuwa intact, zuia nafasi, nenda. Na bahati nyingine walipata Tabora ni mtindo wa Yanga wakishambulia. Yanga ni maskini wa njia za kushambulia. Wanashambulia kupitia pembeni tu. Fullbacks wao waje wapige mipira ndani, watafute half space. Ukifenya half space umewaua. Pacome ndio maana jana unaona kila akiingia anaingia kwenye kijiji. Kwa sababu zile half space anazotumia Pacome zimezibwa. Na wale Tabora wamewafanyia training ya kutosha Young Africa, tactical training ya kutosha dhidi ya Young Africa. Ziba half space zao, zuia fullbacks wao wawe tracked. Hakuna kucheza advanced area kwa uhuru, funga half space. Timu inahangaika we, inahangaika. Ile mechi ingechezwa hata na miezi 5 na siku 50 au miezi 5 na siku 12. Chukua hadi mabeki wa zamani wa Yanga, Tabora wa mechi inaisha vile vile.
Bado hawatoboi.
Hata wale wakina Baka wasipokuwepo, kwa sababu walishaingizwa kwenye mfumo ambao walikubali. Wazuieni njia zao, twendeni kwenye mipango yao, kwenye njia zao. Wazuieni njia zao, twende kwenye njia zetu. Ndio kick and rush tactics. Defend and attack.
Chama, Pacome, Aziz ambao tunaamini ni miongoni mwa viungo bora wanaocheza eneo la katikati wameshindwa kutengeneza nafasi kupitia ule mstari wa katikati kuliko kuchezesha timu kwa pembeni.
Kwa sababu aina fulani ya viungo na aina fulani ya mechi hawawezi. Lazima kuna wakati badilisha mfumo wa kushambulia. Gamondi anataka viungo wake wapenye tu, kutafuta half space wapenye tu. Ili wapate. Kungekuwa na nguvu nyingine, unamwingiza kama Baleke. Tumia ile accuracy attack. Tengenezeni passes za accuracy passes. Forward passes zipigwe za juu na chini. Kwa nini? Ili mupate second ball masters wazitumie. Unanielewa vizuri?
Alikuwa anafanya hiyo kazi kwenye dakika 45 za kwanza ni Pacome alipiga.
Pacome alikuwa anang'ang'aniza kupita mwenyewe. Solo run. Ndio maana mlikuwa mnamuona. Mimi nilikuwa nasema anafurukuta tu uwanjani. Pacome alikuwa anafurukuta tu, anataka kung'ang'aniza kupita mwenyewe. Unachezaje hivi? Na ilikuwa ndio faida kweli kwa Tabora. Kama umeona mechi ya AC Milan na Arsenal, ndio ile tulikuwa tunaiona jana pale. Alikuwa anahangaika tu kupita mwenyewe. Yaani tena Pacome walikuwa wanafurahi kweli Tabora kucheza Pacome akiwepo. Sababu anafurukuta tu yeye mwenyewe. Huyo. Anafurukuta tu. Pacome sio alikuwa anafurukuta tu. Sema watu wanapenda kuona mtu anayefurukuta furukuta. Sababu hata maiti ikiwa inakufa mtu anaumwa si anafurukuta furukuta. Unaweza kujua huyu vipi ataweza kapona au la. Pacome alikuwa anafurukuta tu. Iko hivyo.
Watu wanasema kwamba Gamondi ni kama ameshindwa kupanga kikosi chake kwa sababu anaye Kibwana Shomari ambaye tuliona alikuwa na kiwango bora sana wakati anamtumia Nasreddine Nabi, lakini kwa sasa anamwamini zaidi Dennis Nkane mbele ya Kibwana Shomari
Hawaendani na mifumo yake. Mnamlaumu Gamondi, quality ya wachezaji hawaendani na mifumo yake.
kabisa.
Ndio maana anawapa nafasi hivyo. Lakini pia sio kwa sababu timu imefungwa ndio aonekane ana maana. Sikampanga Nkane juzi kaonekana mzuri. Timu imefungwa kwa sababu kafungwa na watu waliojifunza dhidi yake, wamejiandaa dhidi yake. Ndio tatizo ambalo Young Africans wamelipitia jana. Kabla ya kulaumu mwe mnakumbuka mkiwa mnashangilia. Si mmesema Wanda Kid Nkane, yani Wanda Kid Nkane miaka 60 ngapi?
Walikuwa wanamsifia kwamba anastahili Ballon d'Or.
Sasa hakuna, ndio kitu ambacho kinatokea. Kwa hivyo kuna wakati fulani kabla ya kumlaumu coach, muangalie mazingira ambayo timu inacheza. Ndicho ambacho nakiona.